Na anakaanga hii ujuaji ya kujificha siku hiyo Yesu naye akajificha.
Mimi wakati mtoto alikuwa roho, akasema utaona, nimesikia vizuri mtoto amekufa, nimesikia vizuri mtoto amekufa. Utaona hiyo nini nini uliua watu nyumbani 10, mlimaliza watu 10, ukamaliza sasa unakuja kumaliza watu. Na huyu mtoto utamaliza mtu, ngoja nifike
Walipeleka
alikuwa amekataa, alikuwa
Mimi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami.
Kwa siku ya leo ni ngumu, naona sana
Kwanza, kitu ya kwanza mami, nakushukuru. Mami, umenitoa mahali penye singeweza. Mami, nilikuwa nimebaki tu peke yangu. Nimekosana na kila mtu, hata mami. Kwanza vile mtoto alikatika, hata hiyo kitu ilikuwa inanifanya mami karibu niwe wazimu.
Niliona mpaka mrefu na mtoto anakuwa sana kwa nikatambua huyo mama.
Sasa mami, nilikuwa na mtoto tukicheka tu na yeye mami, nilitoka hapa siku ya tarehe 10 Friday asubuhi. Nikafika nyumbani saa 2:35 ya jioni. Huyo ndio mtoto alinilaki. Kabla sijafika kwa nyumba, mtoto alinilaki. Tukafurahiana, mtoto akafurahi, akasema baba ninunulie mkate. Nikaenda nikachukua mkate mami nikamletea. Mtoto akafurahi. Kesho yake akaniambia baba, kuna meno inaniumanga hapa. Hii meno inanisumbuanga sana. Nikamwambia kesho, ndio saa hii usiku, kesho nitakupeleka kwa daktari. Mami, mimi nikafikiria tu mtoto basi, vile tumeongea tu na yeye, tukaongea na yeye tu akafurahia. Kesho yake basi mimi nikamwambia nitakupeleka hospitali saa 8 kama tutapata mahali penye tutapata. Basi mimi nikaona tu basi mtoto atakuwa vizuri. Basi wakati mimi nilikuja nikaambia mtoto sasa twende tuangalie tuone kama tutapata daktari. Mami nilitembea. Kitu ya kwanza kwa ile hospitali nilienda, mahali penye waliniambia sikupata daktari. Wakaniambia niende Sabatia. Kwenda Sabatia nikapata madaktari wamegoma, wakaniambia mpaka Monday. Mimi nikawaambia na vile niliahidi mtoto siku ya naenda mpaka jino iangaliwe, sasa itakuwaje? Mami kuanzia tu hapo mtoto akaanza kuwa paralyzed. Akakuwa paralyzed kabisa before mami, hakuna njia, hakuna nguvu kabisa kila mahali. Nikashinda sasa hii mambo gani? Huyu daktari akaniambia tafuta tu private mahali upeleke mtoto. Mimi mami sikuangalia kitu kingine, niliona tu labda ni jino, niangalie mtoto mpaka mahali penye jino itakuwa. Nikatoka na huyo mtoto mami, nikaenda mpaka naye Chavakali. Nikakuta ile hospitali ya private ya afya inaitwa Equity Afya. Kupeleka hapo mtoto wakaniambia hapa daktari wa meno hayuko, ametoka. Sasa tena hapo mami mtoto tena akadevelop tena mambo mengine ya kushangaza. Sasa mtoto ameanza kutapika. Sasa ikawa ikanishangaza, sasa mimi nikashinda, sasa hii ni mambo gani? Ugonjwa inakuja hii, inatoka kwa hiyo inakuja hii, inatoka kwa hiyo inakuja hii. Nikatoka hapo mami nikaenda mpaka Mbale. Kwenda Mbale ikawa imeshindikana kabisa. Kaenda mpaka kwa ile wakaniambia ukitaka daktari enda pale mahali penye wanatumanga watu kwenda kununua madawa pale panaitwa Mungoma. Nikaenda hapo Mungoma, wakaangalia mtoto wakasema, huyu mtoto hawezi ng'olewa jino mpaka apitie vipimo kwa kwanza. Wakachukua sample ya damu. Wakaangalia hana malaria, hana pneumonia, hana nini. Nikashinda sasa ni nini? Sasa wakanipatia madawa, wakaniambia hizi madawa hatuwezi ng'oa mtoto jino kwanza mpaka hii madawa kwanza ifanye kazi kwanza. Basi mimi nikaamini daktari mami. Nikatoka hapo na mtoto nikaita mama yake nikamwambia kuja, huyu mtoto asiwezi beba peke yangu, kuja tubebe na wewe. Akakuja. Mami nikapeleka nyumbani. Mami.
Mami namlea, mtoto anasumbuka, anaona sasa tena anasumbuka, alafu analala chini, alikuwa anaanguka tu hivi. Akiamuka anaanguka hivi. Akiamuka tena analala hivi. Mpaka mami ikawa ikanishangaza kabisa, nikashindwa sasa hii ni nini hii.
Mtoto alitoka
Sasa mami nikatoka asubuhi mapema, nikaenda hospitali nyingine huko ya Neema ya private. Wakaanza kuniambia, oh, mtoto inatakana awekewe drip. Asi mtoto akawekewa drip. Akasema hii drip itamsaidia sababu hajakula. Sababu hata wakati alitoka huko hakumeza chochote. Akawekewa drip. Kuwekewa drip, wakasema basi mtoto atakuwa vizuri, peleka nyumba. Kupeleka nyumbani. Dakika kidogo nikaona mtoto tena ana faint. Nikashindwa sasa hii mambo gani tena, tukarudisha huko. Kurudisha huko daktari akatuambia, hii mambo kama mtoto ameshindikana hapa tupeleke hospitali nyingine. Ndio tukatafuta gari mami tukapeleka Mkubwa. Mtoto alikufia tu pale kwa reception. Sasa kufia hapo sasa kidogo tu nikasikia tu watu wamejaa nyumbani. Mimi mwenyewe hata sijafika nyumbani. Sasa hiyo mami kichwa inazunguka nashindwa sasa hii ni kitu gani imeua mtoto, na nilikuwa na mtoto jana. Jana nimeshinda na mtoto mpaka usiku. Sasa nini imeua mtoto saa hii? Saa hiyo ati nakutana na watu wamejipanga nyumbani ati huyo ndiye nini, shemeji yangu ndiye alikuwa amepanga watu nyumbani, ati watu wa Catholic. Nikawauliza, wakaniambia sasa kuja hapa tuongee. Nikamuuliza tuongee nini? Mimi natoka kuingia na nyinyi mmekujaje, mmetangulia kwa boma, mimi mwenyewe hata sijafika. Kwani mlikuwa mmejipanga wapi? Tuambia sasa sisi tunataka tuombe, na tukiomba hakuna mtu mwingine ataomba hapa, hata hakuna kanisa ingine itaomba hapa. Au nikawauliza wao, kwa hivyo mmejua vile mtoto wangu amekufa ndio mmekuja kuweka pigo ni hapa. Hapa mtatoka. Mmesahau niliwafukuza hapo siku nyingine. Na mimi saa hiyo mimi ningeua mtu siku hiyo. Mimi nikaenda kwa nyumba nikawaambia basi ngojeni mimi hapa. Kwenda kwa nyumba nikakuta hiyo room mami ilikuwa imefungwa. Kutoka nje nikakuta mami wametoroka wameenda. Sasa mami ile kitu siku chenye niliona, mami shemeji yangu hakuangalia mtoto hata uso hivi. Hakumwangalia hata uso hivi. Akaanza tu maneno tu maneno, mimi nikashindwa, nikasema
Si nilikwambia sijamuona.
mami akasema hawezi, hata wakati mtoto aliletwa hivi alitoroka.
Sijawahi muona. Sijawahi muona, mimi sijaenda kuangalia.
Sasa mimi nikashindwa, sasa hii mambo gani? Mtoto tumekuwa naye mzima.
Halafu wanaambia watu wangu mimi nimekuja mkutano, uganga mimi nimemaliza yote. Niambia toka hapo kuambia watu nini nini. Wewe watu waganga madawa, wawekea mtoto madawa, wawekea watu madawa. Unaenda uganga mpaka unaenda na uganga. Ukiacha uganga utakuwa vizuri, utakuwa watu sasa.
Sasa nikasema kwa mkutano mami, nikasikia mami hata hakuwa anataka hata aliambia watoto wake wasikuje kwa matanga, na ni kweli mami hawakukuja.
Sasa naona kwa
Alikuwa ameambia kila hata wadini, hata madada zangu alikuwa ameambia mkuje kwa matanga wasiingie kwake.
mtaja
Aliaibika kabisa mami.
na
Kwanza ile mkutano yenye mlifanya huko mami, mami kila mtu amekubali Jerusalem. Hakuna mami alikuwa amesema ati ataleta fujo, ati atafuruga mkutano. Nikasema huyu anajua mami kweli. Anajua mami kweli. Na ni kweli mami bila alipanga kufanya mfurugo, eh? Mimi nikasema wacha mimi niende nione sub chief, nimwambie sitaki watu wa mami waumie. Nikawa nimemwambia, naye sub chief akaniambia mimi najua mami vizuri, eh? Hakuna mtu atafuruga mkutano ya mami hata kidogo. Mami hata tukitoka Kaimosi, sub chief alikuwa tayari ya mami amekava kila mahali. Akasema watoto wa mami hakuna mmoja hata ataumizwa hata kidogo. Alitoka tu hapo kitu kama saa 6 akaenda, akakuja kesho yake. Mami kila mtu amefurahi huko nyumbani, hata wanashangaa mtoto gani huyu anafanya mpaka nchi ya Mago inatetemeka. Eh? Mami wameshangaa, wamesema Jerusalem.
Alafu muje tena mnipe sumu nilale, mpate watu wengine.
Mami, mami kazi yako iendelee mami. Mami kazi yako iendelee. Nimeshukuru mami.
Aliaibika mpaka saa hii amegonjeka, hajawahi kufika.
Hakutarajia mami, alikuwa ameweka roadblock kabisa Jerusalem isikuje. Eh? Na mimi nikasema mimi nitangoja mami hata kama ni mwezi, eh? Nitangoja. Akaanza kusema ati kama mtu Tu akataki harambee. Tutaona. Aka mimi nikamwambia kwanza mami MCA akakuja nominated. Akakuja nikauliza nani huyo ananitafuta. Bado hao watu wa Catholic wananitafuta. Nikasikia hapana. Mimi sio Catholic. Nikamuuliza na sasa mimi mami sikutaka rafiki yoyote kabisa mami. Nilikaa peke yangu. Hata ukiuliza mami Sinaida nilikaa peke yangu kabisa, nikasema mpaka nijue ni nini kinaendelea. Na nikasema nitangojea mami hata kama ni mwezi, hata kama ni miezi 2 nitangoja mami. Na ndio nilingoja mami, ukakuja ukanitetea mami. Umenitetea mami, hata umenifanya mami nimejulikana huko. Sikuwa najulikana mami. Sikuwa najulikana. Mami, watoto wako mami. Mami, watoto wako wamefanya mami nimejulikana mami. Tena Yerusalemu nimejulikana mami.
Ya nini? Pande nimepata ni kwa
Tena mami hakuna mwenye anakuita jina mami huko. Wanakuita tu mami, mami. Wanakuita mami. Mami, unaona kutoka tu pale kwa soko wakati tulisimama tu pale tukakuja sasa na ndarama. Mami, mpaka wale wa mochari, wale wenye walifanya mochari, mami walikuwa wanacheza tu.
pia walipata nini?
Wanacheza. Hata walikuja mpaka kwa matanga mami, walikuwa wanacheza tu. Wanacheza mpaka mahali madaktari wa hospitali mami tena walikuja. Wakafurahia wakasema, ai, na hiyo muziki kama gani hiyo kanisa gani hiyo?
Hata mimi pia sina.
Kanisa gani hiyo? Mami mlitetemesha. Jerusalem ilitetemesha mami. Mpaka nikafurahi nikasema, ah, mami, huko mami kutuletea branch karibu mami tutafurahi. Tutafurahia. Mami sikuwa na chochote. Mami umeniinua, mami ningeanzia wapi? Mtoto amekufa kama sina chochote.
Mtoto alikuwa ameajiriwa kazi.
Sikuwa na chochote kabisa.
Na unajua ukabila ndio alikuwa na niliajiriwa kazi, nimaliza miezi 5 mtoto ndio.
Ndio huyo.
Unajua ni mimi nilipata hakuna chochote. Sasa mimi huyu anaweza kujikinga kwa kiwanja huko ati nakuita nikupatie mtu. Tukuja sikia vile nasema. Ulinikuta nikiendelea. Alinituma kijua wewe ni mwelekeo. Wewe kijana kukupatia wewe. Akanifungulia mlango. Akanipanga akanifungulia. Ukija na wewe akanifungulia. Mimi nyinyi ndio mko na nyinyi ndio mko na roho. Kwa hivyo mtoto niliambia hata mtumishi ni mtu. Mimi bado niko na wewe kutoka hapa hapo. Hata saa hii ndio wewe ndio utapata hasa. Na huyu mimi niliambiwa wewe unaenda kwao mahali na nikapata jinsi. Kumbe Mungu anaweza kuendelea inaitwa Andra. Sijui. Hapo nimekaa. Nimekaa kwa mzee. Hapo kama unaroga ukiwa hapo utaona. Kumbe niliwaleta hapa na kwa sababu watoto. Nilijisikia kuambiwa mimi ndio nitawa mwelekeo wao. Mimi ndio kwenu mwelekeo hata ukienda wapi mbarikiwe, mbarikiwe. Lakini ndio tafuta wewe uko na mwelekeo. Hapana.
Asante mami.
Itakuwa siwezi kuweza kupata watoto wangu sana. Kanifungulia mzee akaniambia mwana.
Kwa amekuja labda 4,000, walienda wakagawanyia huko kwake.
Nilikwambia
Niwaambie mimi sichukui pesa. Eh? Sichukui pesa. Mami ndiye anajua mambo yangu. Tena si hatuchukuangi pesa. Eh?
yule mama alikuwa amekaribisha kwa uganga, kila uganga. Akajua tunakuchukua mtoto tupeleke
Na tulikaa ngumu mami, nimekaa ngumu. Nimekaa ngumu hata nikichunga mochari. Mochari nikienda nikaambia watu wa mochari, mtu yeyote mwingine asikuje kuangalia. Na nilikuwa naenda kuona mtoto kila siku mami. Naenda kila siku naomba moyo moyo tu tena narudi natoka. Naambia watu wa mochari, huyu mtoto ni wa mami. Mtu mwingine asione.
Akisema nisiwe na nyinyi, anajua sasa. Nikijalia kuona mtoto wangu na Mungu atakuja.
Mami Mungu akuongeze miaka na mikaka.
Unaheshimika, hawezi kunyang'anya tatizo.
Mami, mimi nakushukuru kila kazi umenifanyia. Mami, sina chenye nitakulipa na kuombea tu
Sema ninatambulia sijawahi enda.
maisha na miaka na miaka mami, miaka na mikaka na watoto wetu mami, wakina Devi na Mose na wao wengine mami, Mungu awalinde kabisa, waongeze miaka na miaka mami.
Yesu alikuwa salamia wewe na wewe, wakataka kuweka ukoo kwa mwili, kuweka ukoo kwa mwili. Unaona mami anasema achia huyu alitoa ya akaenda nyumbani, akajiweka ndugu yangu akakuja akanipokezi kwa sababu akaingia ndani, na wale watu walikuja walijua anataka akule pesa yake aingie ndani. Mnataka mtoto wa wenyewe, huyu ni mtoto wa mama kabisa. Mnataka kazi yake iishe, mnataka wewe endeni tu. Na walikuwa wameshapiga, walipiga, kumbe anakupelekanga kama mtoto. Mkono iko pale, ushikie mwenye kukukanyaga Yesu wako waanika hadharani, waanika kwa jua, waanika ndugu yangu Yesu akanyage Yesu akanyage Mungu afanye mambo yakiwa mazuri.
Asante sana.
Mimi watoto mimi nilipewa wewe, ndio usijitoe kwa mkono kama hujatolewa, utaaibishwa na Mungu wangu, na mimi siwezi kutupa kama hajasema nikutupe. Watu muhuri inasoma tu ni wa mami. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Mungu ananipenda mimi hivi asinilete kwako. Kunionea wivu washindwe na washindwe. Kama wataki kuona furaha yako na maendeleo yako na watoto wako wazuri. Lakini wewe wanataka kuona wafanikiwe wajenge. Naomba nikuambie na nikawapenda na Mungu anakuwa ananipenda, Yesu ananipenda mimi alinipa. Kwanza Mungu aliniambia wale wameanza kwenda kwa waombaji, taanza kuwaona mbele. Unaona shukrani ndio. Ona mtu mzee sasa ritaye naenda kuishi. Saa ametoa 150,000 tena wanataka peleke 100,000. Baraka inatafu, laana tena inatafu. Kikasirika vile nisaidia mzee, wewe unatafuta laana. Unalaaniwa na wewe unapata tena laana unapata laana. Mimi natafuta baraka. Na kama unapeana unainua watu wa Mungu, nakwambia mtoto wa mami utaingia na utaongezwanga hata ukigonjeka. Hata ukigonjeka atakuwa akikuuliza. Na ule hakuna mwingine atasimamia kazi ya Yeah. Napewa 25 sauti ya simu ilikuwa ya nini? Maji amenirudiza, amenirudiza hawa kule tu mahali yangu kama amenyamaza. Makanisa hakuna mali, ni maskini. Hata wanaendea mkubwa wao kakiesi kama kamaji, wanaenda kaviazi kamekaa kimungu. Shukuru bane. Nilipeleka huyu kwa ndizi zangu. Kabla sijapewa simu. Na ndizi yangu inatoka pale. Nakwenda nayo waonyeshe mtu wa Yesu ni wa mali sio hesabi.
Ukiangalia watu wa Mungu wale wamenunua maboma yao ikaingia watu. Mtu aingii, lakini dawa iko huko, umaskini unamkuta amenunua kafungo kamoja kwa sukuma. Sasa ni usizibebe. Hata ukilala njaa hapana kasirika. Na wewe mganda wangu. Sasa unakasirika. Kuja. Na kama hauli wewe utakasirika. Wewe ndio naita ule ndio amekasirika, si mimi. Namuita si ukuja haraka bana. Mungu alikuleta nikakwambia unisalie, baraka nimepata na nimekuona, na ndio hii baraka nilikuwa nakwambia ndio Mungu. Fanyeni tuende, mimi sitaki muende usiku. Nitatokanga saa 5 na sitawasindikanga. Miwa nitaikata nimalize, muende na baraka msikue. Nahitaji Baba Jiri, shika hivi. Kuna wadeni yangu.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Inasema kitabu cha Mika mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima,
Sisi tutainuliwa juu ya milima, milima ya Sayuni. Ikija hailingani, maji ikija kama ile mvua, haiwezi kupeleka chini. Magonjwa ikisha kubwa, unakuuma usiku, unasikia tu ukiamka, unaenda hospitali, ukiamka tena saa 9 unasikia tena umefunguliwa mtoto. Umesikia imeenda, unalala wiki moja hivi, unasikia unaamka, unasongeza matu.
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Yakobo ndio huyu. Tunatembea mrefu mpaka tunaanza mpaka Maragoli walienda kuniona na basi wamejiandikisha kuniona. Angalia kule kulikuwa nione Mika alisemea kwa mani upate pesa. Kwa hivyo na nyinyi saa ile shetani anataka kuharibu ukiwa na hiyo Mungu, na hiyo maombi anakutengeneza.
Naye akawafundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana litatoka Yerusalemu.
Hivyo kwa Kaisari itatoka tena na katika Yerusalemu
Fanya hukumu katika watu wa kabila nyingi.
bado sisi tuko kabila moja. Sasa kabila moja unasikia hawezi fanya hukumu ya kabila moja nyingi, na ndio nataka tuwe wengi. Niliona maajabu ngazi niliwaambia nilitengeneza ngazi sababu ya hiyo bali leo siku alikuwa anatokea pale
Kemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao
Simama. Simama. Nasema aoni niko na kesi ndio. Nimeo. Eh? Sawa naona. Yesu, nimepeana kwa madhabahu. Na hawa watoto siwezi kuwapatia chakula kama utafanya wanitoroke. Utafikiri mimi ni lakini nawapatianga chakula na baba sitaki kuwakasirisha. Nimepeana ndio hii mkono yako mtizo mingi, hizo zingine bado nitawapatia, bado nitawaleta kwa jina la Yesu. Naona hii inakaa kama haya, hii itatosha. Hiyo beba ukienda watoto
naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao watafua panga zao ziwe majembe, na mikuki yao.
Mama amesikia mtu
Naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao watafua panga zao ziwe majembe, na mikuki yao iwe miundo. Taifa.
Kwa hivyo nishukuru Mungu.
Amen.
Hii bora
Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae milele nawe. Niongoze katika safari, nishike mkono Bwana. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae milele nawe.
Maombi ya kutoka jina la Shetani mtoa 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 mtoa. Hiyo kichwa kubariki Baba kubariki mtoa mtoa mtamtangaza Baba na yote neema yako Baba mtabariki wala wale.